Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi wa kike wameiomba serikali kuangalia namna ya kutoa taulo za kike bure shuleni na kujenga vyumba maalum kwa ajili ya kujihifadhi pindi wanapoingia kwenye siku zao za hedhi. Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, naibu balozi wa serikali ya Finland nchini Tanzania, Henni Pulli, wakati wa maadhimisho ya siku ya hedhi ambapo kimkoa wa Mwanza yalifanyika katika viwanja vya Furahisha wilaya ya Nyamagana Mei 28, Naomi Fanuel amesema jambo hilo ni changamoto kwa wanafunzi.
Ili ziweze kupatikana kwa urahisi zaidi, kwani wasichana wengi hushindwa kuhudhuria vipindi wanapokuwa kwenye hedhi, na hii hupelekea kushuka kwa viwango vya ufaulu darasani. Pia tunatoa wito kwa serikali na wadau wa maendeleo katika kuboresha miundombinu kama vile vyumba maalum vya kubadilishia maji safi ili iwe rafiki kwa wasichana wanapokuwa kwenye hedhi. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati na tunawatakia utekelezaji mwema.
Naye naibu balozi huyo amesema jamii nzima inahitaji kuelewa swala zima la hedhi.
It is to include them in the discussions and menstruation education to better support the girls.
Tafiti zinaonyesha ni namna gani ni muhimu sana kuwahusisha watoto wa kiume lakini na wanaume katika swala zima la hedhi.
Fathers and sons, brothers and husbands need to understand this issue so that they can be part of the change and support women and girls.
Kina baba pamoja na kina kaka zetu wanahitaji kuelewa sana juu ya swala zima la hedhi ili wawe miongoni wanaoleta mabadiliko na kusaidia watoto wa kike wanapokuwa katika changamoto hizi za hedhi.
We need to change the attitudes, but it is also important to make sure that women and girls have clean and private toilets at home, in schools and work.
Tunahitaji kubadilisha mtazamo na kuhakikisha kwamba tunasaidia watoto wetu na wake zetu kuwa na mazingira mazuri, lakini ambayo ni ya kujihifadhi, ya private, ya siri, ambayo anaweza kujihifadhi akawa salama, mfano vyoo hasa mashuleni na sehemu zetu za kazi.
They also need to have access to affordable menstrual products of their choice, as we saw earlier today, for example, these reusable pads or menstrual cups.
Lakini pia wanahitaji kuwa na vifaa vya kujihifadhia wanapokuwa kwenye hedhi, hasa ambavyo wana ni chaguo lao wenyewe, kama ambavyo tumeona leo kuna pedi kikombe, lakini kuna pedi ambazo unaweza ukatumia tena zikafuliwa ukazitumia tena, reusable pack. Kwa hiyo ziwe zinapatikana katika maeneo yao, iwe ni rahisi kuzipata.
Ofisa miradi wa kanisa la The Free Pentecost Tanzania, Mchungaji Jackson Muna amesema jamii inahitaji kubadilisha mitazamo, kuwafundisha watoto wa kike kujua hedhi salama bila kuwanyanyapaa.
Pamoja na wenzao, na kiasi cha kujisikia kwamba wamenyanyapaliwa na wanaweza kujisikia kidogo kushuka hata katika maendeleo ya elimu pia, kwa sababu anapofikia katika mazingira kama hayo inalazimika kwamba awepo nyumbani kwa muda huo, anakosa masomo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya athari kubwa ambayo tunafikiri kwamba kwa kukosa hedhi salama mambo hayo yanaweza yakarudisha nyuma kabisa maendeleo ya wanafunzi wetu.
Okay, sawa. Wito wako sasa kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba kwa kweli jamii ione swala hili kwamba ni swala la msingi, tusilione ni swala la juu juu, tulione kwamba kila jamii inahusika. Haijalishi mwanaume, mwanamke, tunahusika kwa sababu sisi ndio walezi wa binti zetu, ndio walezi wa jamii yetu, na tuhakikishe kwamba tunaandaa pia mazingira wezeshi ambayo yanaweza kusaidia watoto wetu kuweza kuishi katika mazingira ambayo yatawafanya wajisikie vizuri hata katika vipindi vyao ambavyo ni vipindi vya kawaida, ni hali za kawaida zinazoweza kumtokea kila mtu, lakini tuandae mazingira wezeshi ambayo yatawafanya wajisikie vizuri.
Salama duniani, na tunaona kwa nchi yetu hii ya Tanzania, lakini pia kwa mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia kwa wasichana wenzangu, watoto wa kike wamekuwa wakiathirika sana na hili swala zima, kwa sababu wamekuwa wakikosa elimu ambayo inawapelekea wenyewe kutokuwa na ile elimu binafsi ya wao kuweza kujiamini kuanzia wakiwa wadogo mpaka kuja kuwa wakubwa. Na hii imekuwa changamoto kubwa ambayo inapelekea kwamba tunakuwa na kizazi ambacho hakijaelimika kwa kiasi kikubwa, kwani wazazi na walezi pia wamekuwa ni wachoyo katika utoaji wa elimu kuhusiana na hedhi salama kwa watoto wa kike.
Unafikiri ni kwa nini wazazi wanakuwa wachoyo kutoa hiyo elimu?
Binafsi ninavyotambua mimi kama kiongozi wa Baraza la Watoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni maswali mengi huwa nakaa najiuliza kutokana na hili swala, lakini wazazi wengi wamekuwa wakiamini kwamba endapo wakikaa chini na kumuelimisha mtoto wa kike kuhusiana na swala zima la hedhi salama kwa watoto wao, lakini pia kwa kizazi kijacho, imekuwa ni swala ambalo wenyewe wanaamini kwamba ni chanzo cha kumwanzisha mtoto kutambua mambo ambayo ataanza kufanya uhuni wakati akiwa ana umri mdogo. Kwa hiyo wazazi wengi wamekuwa wakiogopa kuitoa hiyo elimu kwa sababu wanahisi wakianza kumfundisha mtoto vitu ambavyo anatakiwa na ni haki yake kuweza kufundisha hivyo vitu, lakini kwa sababu mzazi anakuwa anaamini kwamba mtoto nikimfundisha hivi ataelekea kwenye swala zima la uhuni, inakuwa ni vigumu kwa mzazi na mlezi kuweza kutoa elimu hiyo. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa wachoyo katika utoaji wa elimu hiyo ya hedhi salama kwa watoto.
Ukiwa unazungumza kwa kuwakilisha watoto wengi.
Kukosekana kwa elimu hiyo inawaathiri vipi sasa nyie wakina dada?
Kukosekana kwa elimu hii, tunarudi tunaangalia kwamba asilimia kubwa ya watoto wa kike katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini pia kwa mkoa wetu wa Mwanza, wamekuwa hawana uwezo wa kukaa na kuzungumza mbele ya watu, na mwisho wa siku inapelekea hata kwenye swala zima la elimu kurudi nyuma kielimu. Lakini pia kwa wale ambao tayari wameshakuwa wameelimishwa katika swala zima la hedhi salama, tunaona watoto wa kike wanafanya vizuri. Lakini pia mimi ni mfano tu tosha kuhakikisha kwamba kuona kwamba ni elimu ambayo nimeipata inatosha, ndio maana nimesimama na ninazungumza na vyombo vya habari kuonyesha kwamba watoto wa kike wanaweza. Lakini pia kukosekana kwa elimu hii kunamrudisha mtoto nyuma kiujasiri, lakini pia kuweza kufikiria masuala zima ya kimaendeleo ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia kijamii kwa ujumla.
Hiyo ndio goli.
Subscribe MCL Digital.